Mimi nataka niwaambie wamama, ili mume wako awe salama, hakikisha ibada na maombi mle ndani unayasimamia imara, kwa sababu kitu pekee kitakulindia mume wako ni Mungu tu. Sisi wanaume vichwa vyetu anayevijua ni Mungu peke yake, ambaye alisema hiki kichwa si vyema kiwe peke yake, nitakifanyia msaidizi. Mungu mwenyewe alituonea huruma. Amen. Kuishi na sisi nilisema, niwaambie wanaume jana, wanawake kuishi na sisi ni kibarua. Kukaa na mwanaume, ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe, celebrate. Sio kitu rahisi. Tafuta kuku mzima, kula peke yako. Waambie watoto msishughulike na hii, nitawapikia ya kwenu hii. Nashukuru mimi kukaa na baba yenu. Sio kitu rahisi. Mwanaume sisi ni wasumbufu. Ni wasumbufu. Wewe fikiria mpaka kipindi kile Eva mwenyewe kwenye msitu ulio na wanyama na nyoka na vitu gani, anaenda peke yake. Jamaa alipo tu kwenye kivuli anasubiri amletee. Mpaka Eva anasomeshwa na nyoka, jamaa yupo ameletewa za hey, na hili okay, wakala. Mungu anauliza mmekula? Anasema nani? Mimi. Anasema mimi sio kosa langu, yule uliye. Unajua alichokuwa anamaanisha hapo? Dhambi ya kula tunda na wewe Mungu umeshiriki. Kwa sababu nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri. Yule uliyeniletea ndo kaleta haya. Sasa matatizo ni yangu ni yako. Huyo ndio mwanaume. Ndio maana katika viumbe vigumu kuomba msamaha ni mwanaume. Na siku moja niliwaambia wamama masomo fulani hivi ya saikolojia, nikawa nawafundisha. Sio lazima mume wako aseme nimekosa kwa maneno. Anaweza akasema nimekosa kwa ishara. Ukiona umemwambia makosa yake, umekosea 1 2 3, ukaona anajikuna, hiyo ndio toba. Usiendelee. Ukiona anasema ah, kwani kabla hujamwambia mbona alikuwa hawashwi? Kitu gani kimefanya washwe? Ah. Achana na hiyo topic. Anza kumuuliza utakunywa chai au kahawa. Hiyo tayari message sent tena delivered. Ukisema tubu tubu, yatakukuta ya Mungu. Mungu alipomwambia umefanya nini, akasema ah, ni wewe. Mwanaume ukimbana kwa kumlazimisha atakugawia kesi.